Na chama cha ADC kinachopitia kwenye mgogoro wa uongozi hivi sasa kimepiga hatua baada ya bodi ya wadhamini kuchukua mamlaka ya kuendesha chama hicho. Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa chama cha ADC Alhaji Kimangale Ayub Musa ndiye ataongoza chama kwa sasa hadi utata utakapokamilika. Hapa studio ni naye Alhaji Musa na tunataka kujua kwa mawili matatu kuhusiana na hatua hii ambayo mmefikia. Karibu sana hapa studio.
Asante, nashukuru.
Na mpaka kufikia hapa labda mtakuwa mnajua sababu hasa kuu ya mgogoro huu ni nini?
Kwanza nadhani si mgogoro kwa sababu sisi kama bodi ya wadhamini taifa tumeona kamati ya utendaji ambayo ndio inashughulika na mambo yote ya utendaji katika chama, tumeona haitimizi wajibu wake. Tulivyoona haitimizi wajibu wake kamati ya utendaji, kwa mujibu wa katiba katika ukurasa 72 73 katika kifungu H kinatupa sisi mamlaka endapo kuna tatizo lolote, aidha katika chama kama kuna mgogoro au kwenye chama hakuna utulivu, tunapaswa sisi tuchukue mamlaka huku tukiendelea kuangalia ni kitu gani kina matatizo. Kwa hiyo leo tarehe 10 tulikaa sisi bodi ya wadhamini wa ADC Taifa tukajadili mambo mengi pamoja uchaguzi na vitu vingine, lakini tukagundua kwamba kuna tatizo katika kamati ya utendaji, na kwa mujibu wa katiba tunapaswa tukichukue chama sasa tukiendeshe, kwa sababu tayari kuna upungufu katika utendaji.
Na wakati huu ambapo mmechukua chama, mnafanya uchunguzi wa tatizo ama mnafanya nini hasa?
Kwanza tunatimiza wajibu wa kikatiba, halafu pia tunaendelea kufanya uchunguzi, kwa sababu kwa mujibu wa katiba tunapaswa tukishachukua chama tunateua isizidi mwezi mzima, siku 30, tunateua kamati isiyozidi watu 7 kuendesha chama chini yetu sisi. Baada ya kufanya hivyo, tunaunda hizo timu mbalimbali kwa ajili ya kuangalia nani ana tatizo, nani hakuwa na tatizo. Wale wote ambao watakuwa hawakuwa na matatizo watarudi, wataendelea na chama, maana hatuwafukuzi. Nachukua mamlaka kwa ajili ya kufanya uchunguzi kwamba kuna tatizo gani, kwa sababu imefikia baadhi ya mambo hayafanyiki vizuri. Kwa mfano, leo sisi tuna chama lakini hatuna diwani hata mmoja. Kwa hiyo kamati ya utendaji kama nchi nzima mnakosa kupata diwani mmoja, kuna tatizo hapo. Lazima tujue kwa nini hatukupata. Na utaangalia kwa mfano, kuna vitu vingine utakuta mpaka sasa ninapozungumza mimi ndio mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, lakini tangu tuanze waingie madarakani mpaka leo mimi sijapata taarifa ya fedha kuambiwa tumetumia hiki na hiki. Kazi yangu ni kutoa tu, haiwezekani tukaenda hivyo. Kwa hiyo ndio maana tumechukua kwanza ili tuone kwamba kuna tatizo gani.
Mnaamini hatua hii ya kuchukua kuongoza chama itarahisisha kupatikana kwa hali ya ambayo mnaitaka, suluhu na mambo yaendelee?
Ndio maana tupo, ndio maana sisi katika bodi ya wadhamini, cha kwanza, maana sisi sio wanasiasa, si kazi yetu ni kusimamia chama na kukiendesha. Hasa endapo kuna watu wamepewa mamlaka halafu haitekelezi vizuri, sisi hatungoji litokee tatizo, tunazuia sisi tatizo. Maana yake kuzuia ni bora kuliko kutibu. Kwa hiyo tukiacha akiendelea baadaye anaweza akatusumbua. Ndio maana tumeamua tulizuie kwanza, tuone tunaendaje.
Kwa wakati huu wale waliokuwepo awali wanapewa nafasi ya kutoa maelezo ama mnafanya nini hasa?
Cha kwanza ni hicho kwamba tukishachagua ile timu inaendesha chama kinaendelea kama kawaida.
Itakuwa ni sehemu ya wale ama watakuwa nje kabisa?
Hapana, wale hawaruhusiwi mpaka tuone kwamba nani anastahili abaki huko huko tulikompeleka au nani anastahili arudi. Na si kwa sababu lengo letu kama chama ni yetu si kuchukua nchi. Kwa hiyo huwezi ukachukua nchi kwa utaratibu huo wa kufanya vitu ovyo ovyo. Tunataka mambo yafanyike yanayoeleweka, watu wengine waone kwamba yanafanyika. Sasa kama unakosa hata kupata diwani, maana yake ni kwamba wewe utachukua lini serikali?
Kwa hivyo nini tatizo? Mnadhani kwamba
Kwa matokeo haya,
mlipaswa kupata madiwani kadha ama
sana sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vina kasoro, ndio maana yake.
Sawa, tutasubiri baada ya mwezi tuje kupata taarifa kutoka kwenu tena hali imeendelea vipi.
Naam. Mtapata taarifa tu.
Shukrani sana Alhaji Musa.